Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 16 mwaka A wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ile ya 12 aya ya 13, 16 hadi ya 19. Somo la pili linatoka waraka kwa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 hadi ya 27, na Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ile ya 13 aya ya 24 hadi ile ya 43. Nitaisoma Injili. Yesu aliwatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kutupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, na ambayo neno hilo pia linaendana na Injili ya Mathayo sura 13, Imebeba swali moja kubwa la msingi ambalo liliwatesa wana wa Israeli na baadaye pia likaja likawatesa hata Wakristo wa mwanzo. Swali hili ni kwamba kwa nini Mungu anaruhusu watu wabaya waendelee kuwepo na kufanikiwa duniani badala ya kuangamiza mara moja? Narudia, kwa nini Mungu anaruhusu watu wabaya waendelee kuwepo na kufanikiwa duniani badala ya kuangamiza mara moja? Kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ile ya 12, mwandishi aliwaandikia Wayahudi ambao walikuwa katika kipindi kigumu cha mateso na dhihaka kubwa kutoka kwa Wagiriki waliokuwa wakiwatawala, walikuwa wakiwashikilia. Kwa nini? Wayahudi walionekana kwamba wameshikilia misimamo na sheria ya dini yao ya Torati waliokuwa wamepewa na Musa. Kitendo cha kubakia uaminifu katika habari za Mwenyezi Mungu kilikuwa ni dhihaka kubwa kwa Wagiriki ambao walikuwa wameshateka ulimwengu kipindi hicho na kuwafanya vijana wengi wapende michezo mingi ya Kigiriki, michezo mbalimbali ya mashindano na starehe za kidunia. Wale ambao walikuwa wameshikilia habari za imani na Torati na habari za Musa wakawa ni wazee. Vijana wao hao wa Kiyahudi wakaanza kuondoka, wakaanza kuacha imani yao, wakaanza kuambatana na mambo ya kidunia. Ni kama nyakati za sasa hivi ambapo ulimwengu mzima huwezi ukawaambia vijana katika habari za mambo ya mipira na kubeti. Huko ndiko wanakowekeza muda wao na vitu vyao vyote. Wale ambao wanaobakia na kushikilia imani ya Mungu na sheria za kanisa na miongozo ya Mwenyezi Mungu wanaonekana ni watu wa ajabu, wamepitwa na wakati. Kipindi hicho sasa Wagiriki wakaanza kuwatesa wale Wayahudi walikuwa wameshikilia imani, wakaanza kuwafanyia dhuluma, wakaanza kuwacheka hawa ambao walikuwa ni wapagani wanawacheka watu wa Mwenyezi Mungu. Ndipo basi Wayahudi wakaingia katika maombi, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu wabaya wanaendelea kustawi na kuteseka? Sisi ambao tumeshikilia neno lako, tumeshika sheria za Musa, tunateseka. Kwa nini hawa wenye nguvu za kipagani ambao ni wakali wanaendelea kutawala na kutawala mifumo yote ya kidunia? Mwandishi huyu anaandika akijibu swali hilo kwamba Mwenyezi Mungu pindi mwanadamu akiwepo hapa duniani, Mungu hawaachi waovu kwa sababu Mwenyezi Mungu hana nguvu. Na hivyo basi Mungu yeye ni mvumilivu kwa wote, wema na wabaya. Anawapatia muda waovu hawa ili wapate kuweza kutubu. Ndio maana anaanza na haya maneno, hakuna Mungu mwingine yoyote duniani ila wewe unayewaangalia watu wote, kwa kuwa u juu ya mambo yote, unawaachilia wote, wema na wabaya. Baadaye hawa Wayahudi wakaona haitoshi, wakasema mbona mporomoko wa maadili kwa watawala wa kidunia na serikali umeshuka? Watawala wenye nguvu za kijeshi wanatumia uwezo wao kutesa raia wanyonge kwa ukatili mkubwa. Kilikuwa ni kipindi ambacho viongozi wenye mamlaka waliamini kuwa nguvu ya kijeshi itawapatia haki ya kuweza kukandamiza wanyonge. Kwa hiyo wewe mwingine ambaye ni mnyonge, kama huna madaraka, kama huna nguvu za kijeshi, huwezi ukafanya jambo lolote lile. Hekima ya Sulemani akawaandikia akisema hivi, ni kweli mamlaka ya kweli haijidhihirishi tu katika swala zima la nguvu za kijeshi. Mamlaka ya kweli inajidhihirisha kupitia upole, kupitia uvumilivu na kulinda walio chini yako, na si kwa ajili ya kuweza kuwaadhibu na kuwatisha. Ndipo basi likawa ni fundisho kubwa sana Kwa ajili ya wenye mamlaka wanavyoishi katika dunia hii. Usije ukatumia ubabe wa kijeshi kukandamiza wanyonge. Na hadi katika swala zima la familia, baba, usije ukatumia nguvu yako ya fedha kukandamiza wanyonge, watoto wako wakajiona kabisa kama ni dhaifu. Baba, unaweza ukadhihirisha uweza wako, mamlaka yako kwa kuwa mpole, kwa kuwa mvumilivu, kuwalinda walio chini, hata wale ambao wamekosa, kuwapatia nafasi nyingine ya kuweza kujirekebisha katika maisha yao. Katika hiyo, mwandishi huyu wa kitabu cha Hekima ya Sulemani anawapatia matumaini. Anasema kwamba Mungu bado ana nafasi. Ndio maana akasema pamoja na hayo aliwafundisha watu wako kwamba kupitia matendo yako ya namna hiyo kwamba imempasa mwenye haki kuwa mpenda wanadamu, tena ukawafutilia wale, tena ukawachilia wanao tumaini jema, kwa sababu endapo watu wametenda dhambi unawajilia kwa toba. Akaleta neno la tumaini kwa waliokuwa wanateseka kwamba hata kama ninyi mpo kwenye mateso, basi Mungu ambaye ni hakimu mwenye haki na mpole anasema kwamba atawajilia wale ambao ni wanyonge na atawapatia haki yake. Ninyi ambao mpo kwenye haki mtembee katika kusudi la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awajalie wote, wema na wabaya, wote waweze kufanya toba. Katika Injili tunakutana na habari inayozungumza juu ya shamba ambalo lilikuwa limepandwa ngano, na baadaye akaja mwovu, akaja akapanda magugu. Habari ya magugu na habari ya ngano, ngano kilikuwa ndio chakula ambacho kilikuwa kinatumika sana katika maeneo yale, katika ile nchi ya Israeli, na ngano ndio ilikuwa ni chakula ambapo pia tunaandaa mkate kwa ajili ya onyesho katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Magugu yalikuwa ni matokeo ya dhambi ya Adamu na Eva walipopata laana kwamba mashamba yao, bustani yao itakuwa na magugu. Sasa wakati wamelala, adui akaja akapanda magugu katika shamba. Inatufundisha kitu gani? Popote pale mwanadamu atakapoweza kuja kuishi, utambue kwamba ipo nguvu ya adui duniani ambayo inafuata kwa karibu sana kuja kuharibu mbegu njema. Ipo nguvu ya adui kuja kupanda na kuharibu mbegu njema kwenye familia. Adui yupo pia hadi katika maeneo ya kanisani kuja kupanda na kuharibu mbegu njema, watu walio wema ndani ya kanisa. Na kama adui alipopanda ile mbegu chafu, wakaenda malaika wakasema tung'oe haya magugu, akasema acheni. Kwamba ni vigumu sana kutofautisha wale watu wa Mungu na wale watu ambao ni wa shetani, wale ambao wametoa maisha yao kwa Mungu na wale ambao wametoa maisha yao kwa shetani ndani ya kanisa. Ni ngumu sana. Ndani ya kanisa kuna mtu anaonekana kwamba ni mwema, wakati huo ni mbaya. Mtu anaweza kaonekana kwamba ni mbaya lakini ni mwema. Hivyo basi kufanya haraka ya kuweza kumhukumu huyu mtu ambaye anaonekana kwamba ni mwema lakini ni mbaya, au ni mbaya au ni mwema, bila kujua ukweli, tunaweza tukaharibu, tunaweza kuwaharibu watu. Kwamba Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi tusiwe wepesi sana katika kuweza kuhukumu wenzetu. Mwishoni mwa maisha mtu huyu atahukumiwa si kwa matendo yake tu, bali kwa maisha yake ambayo amekuwa. Hebu tuache muda utusaidie katika swala zima la kuweza kumjua huyu mtu mwishoni itakuwaje. Mwishoni mtu maisha yake yataonekana kwamba huyu mtu aweza katika safari yake ya maisha kwamba amefanya makosa sana, lakini baadaye nyakati zake za mwishoni akafanya toba kuweza kulipia ule uovu alikuwa ameutenda. Mtu anaweza kuwa mwanzoni ameishi maisha ya heshima na jamii nzima ikamtambua hivyo, lakini mwishoni akaja akaharibu yote kwa kuanguka katika dhambi. Twajua tu sehemu ndogo ya maisha ya watu.
Kama vile katika ile hekima ya Sulemani, Mwenyezi Mungu anawaachilia wote, na sisi tuweze pia kuwa na nafasi ya kuweza kuwaachilia wote. Hebu twende mwishoni, tutakuja kumtambua huyu mtu amekuwa ni nani. Tumwache Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio Mungu mwenye haki, anayejua kuhukumu wema na wabaya, aweze kuwa ni mhukumu wetu sisi. Hata mara moja tusichukue nafasi ya kuweza kuwahukumu wengine. Paulo analiimarisha kanisa, anasema hivi katika barua yake kwa Warumi kwamba hadi sasa hivi katika dunia ambayo imejaa wema na wabaya, na wabaya ndivyo wanavyostawi na wema anaweza kuteseka, na ni ngumu sana kuweza kumtambua mwema ndani ya kanisa na mbaya ni nani. Akasema Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia katika swala zima la udhaifu wetu. Sote tu dhaifu. Roho Mtakatifu ndio anayeona jinsi ya rohoni vile inavyopaswa kuweza kuwa. Na vile vile pia mpaka kanisa limesimama, mpaka jamii imesimama na amani, Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye kazi yake kila siku anachunguza mioyo na nia za wanadamu ili kuweza kuwaombea watakatifu kwa Mungu kama apendavyo. Tudumu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tudumu katika upendo wa Mwenyezi Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuvumiliana. Mungu yu pamoja na sisi, hajatuacha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.